Ajili ya kuelekea kwenye ule mwelekeo ambao unaotakiwa. Tazama, lazima wajue na lazima watambue ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Usitambuliwe kwa sababu ya suti, usitambuliwe kwa sababu umechomekea. Tambuliwa hata kama umevaa nguo za namna gani, lakini watu wakutambue ya kwamba hakika huyu ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Haleluya! Hiyo ndio barua ambayo ya kuonekana. Sasa jambo la pili ni kwamba nini tofauti ya vibao vya mioyo ya nyama? Tofauti ya vibao vya mioyo ya nyama ni mioyo ambayo imepondeka, ni mioyo ambayo inaposikia neno la Mungu iko tayari kwa ajili ya kubadilika, iko tayari kwa ajili ya kujifunza, iko tayari kwa ajili ya kuelekea kwenye ule mwelekeo ambao unaotakiwa, kwamba hebu Bwana mfungue huyu mtumishi wangu, hebu mfumbue macho, mfumbue tu macho aone ili jeshi ambalo limetuzunguka.
Elisha akamwambia.
Alipofunguliwa macho hivi, yule kijana alishangaa, akasema, Elisha, kumbe wewe unaposema una ulinzi wa Mungu, kumbe ndio. Yaani hata mtumishi wake anayemhudumia Elisha hajawahi kuona jeshi la Mungu. Jicho la Elisha linaona jeshi ambalo ni kubwa, yeye anaangalia jeshi kimwili anatetemekea, kumbe kuna maelfu kwa maelfu wamekuja kwa ajili ya kumtetea nani? Yoshua. Haleluya. Yako majeshi ya Mungu ambayo yako tayari kupambana na umaskini ambao ulionao. Yako majeshi ya Mungu ambayo yako tayari kupambana na ugonjwa ulionao. Yako majeshi ya Mungu ambayo yako tayari kufisha huo umaskini na ufukara ambao ulionao na ukawa mtu mwingine. Lakini kama ukiwa na jicho la tofauti, nataka nikwambie utaona ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu katika maisha yako, na maisha yako yatabadilika, yatageuzwa na utakuwa mtu mwingine katika jina la Yesu. Sio wakati wa kubaki katika hali ya huzuni, ni wakati ambapo unatakiwa kumwamini Mungu kwa viwango vipya. Kwa hiyo kuwa na mtazamo wa baraka, kuwa na mtazamo wa kupata mme mzuri. Uko tayari kujitabiria? Uko tayari kujitabiria? Hebu simama alafu jitabirie leo. Hali ya kukata tamaa na ing'oa na isambaratisha, toka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, toka kwa jina la Yesu Kristo. Kukata tamaa kwa aina yoyote na vunja hali hiyo na kuisambaratisha, toka shetani kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Gait lora bikaplas mata dikanti lora bikaplas rijarise bikonti ya fenamon. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninasimama kinyume na haina nafasi wala haina sehemu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.